Ya Kenya KEPHIS imeweka mikakati ya kukabiliana na usambazaji wa mbegu ghushi nchini. Katika kaunti ya Kajiado, baadhi ya wakulima wameshaanza kuhamasishwa kuhusu jinsi ya kutambua mbegu ghushi. Akizungumza wakati wa hafla ya uhamasishaji, naibu mkurugenzi wa KEPHIS Ibrahim Wachira amewahimiza wakulima kununua mbegu ambazo zimeidhinishwa na KEPHIS pekee, huku akieleza kwamba hatua hiyo itawezesha kupata mavuno bora na kupunguza uhaba wa chakula.
Wetu wa kilimo Honorable Mutahi Kagwe ambaye ametutuma na ametuwezesha kuja hapa na kuongelesha wakulima na kuwajulisha ile kitu wanafaa kufanya ili waweze kupata ile mbegu bora. Ni kila wakati tunafanya what we call multi-agency approach and surveillances. Tuko na maofisa wetu pamoja na maofisa wa polisi na maofisa wa border stations zingine, tunapita kwa borders tukiangalia those smuggling routes ambazo wanapitisha hizo fake seeds, na tukiwapata tutaendelea kuwafungulia mashtaka.
Kupitia mafundisho nzuri, kwa sababu tulikuwa tunaenda tunanunua mambegu mahali haijasajiliwa, hatukuwa tunajua. Lakini leo tumeambiwa usiposajili hiyo mbegu na uhakikishe mahali umenunua umechukua receipt ambayo itakuonesha hii mbegu ni nzuri. Kama unaona ni mbaya, unamrudishia mtu haraka sana.
Tulikuwa tunapitia mambo mengi. Mbegu, tunanunua mbegu, tunakuta mbegu ni ghushi na watu hawana ufahamu. Lakini kupitia KEPHIS wamekuja wakatuletea mafunzo, wametuelimisha mambo mazuri kwamba unaangalia mbegu, lazima uwe unajua kwamba mbegu kama ni original lazima iwe na lebo ya KEPHIS, ya KEBS, na unaangalia, una scratch. Ukiscratch unapata hiyo code, unatuma, inakuambia kama mbegu ni valid.
Mbali na taarifa hiyo, kwingine.